Muko bien? Sawa, jambo wana. Merci.
Huyo ni liwali
Merci, merci beaucoup bamere, merci na bapeti. Jambo tena.
liwali wa jimbo
Nawapigia asante sana.
na wananchi.
Tunatoka Kinshasa, tuliendaka mu mission kule monaka balitaka ba gouverneur yote, ba président, ba bureau ya assemblée na ba vice gouverneur kwenda kuangalia gisi ya kutengeneza mungini kugisi tuwe tunasikilizana na maendeleo itadépendre na masikilizano, tutakuwa na gisi tutatumika mkono kwa mkono. Lakini kufika kule tulipata bahati ya kusumulia mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na yeye akasema batoto wa territoire ya Uvira, batoto wa Sud Kivu sitabasababu, na nikubambia tena yenye tulisemaka hapa mkubwa wa nchi, na ndio message yake hii vita yenye M23 appuyé par le Rwanda bako wanatupiga inaanza kuwa nyuma, munaona vinaanza punguka, ni bongo. Mkubwa wa nchi anasema bientôt tutarudia, tutaishi hapa tena normalement, tutakuwa naenda tena Bukavu, tunatumika fasi yote na Goma. Na ndio maana alisema na batumia na shi tulienda kule kubambia humu plaine ya Uvira ndio grenier ya province ya Sud Kivu, ndio yenye nakulisha Sud Kivu na ma pays voisin, haiko vile. Na ndio maana alisema tunatuma, tulilomba vraiment bangaliki banaweza saidia mulimo, bangaliki banaweza saidia kutengeneza tena masociété yetu ilikuwa inatumika humu, ilitukomalisha zianze tena tumika. Haiko kope ya bien ile, haiko kope ya bien. Wala ndio maana mimi sitabiannoncer, mimi naacha tulifanya plaidoyer na tunafurahi kuona kama ministre wetu mtoto wetu wa huko naye Son Excellence Ministre d'Etat Muhindo Nzangi iko na si hapa, ndio alitutembelea, ni ministre national wetu wa agriculture, naye mimi nampatia parole na mutaturumia sana, hatutakawia hapa basi ifo tunaendelea kwenda kuangalia ile mausine yetu na watoto wetu yuko kule, haiko vile? Sawa sawa sawa. Na maparti yote aksanti sana. Mimi naona UDPS, naona FDC, naona Buret, ANC, naona parti ya mkubwa hapa ye Muhindo Nzangi. Aksanti sana wandugu wapenzi, tuendelee tunaungana tu mwenye sacré, sawa? Basi Excellence, mimi nakuinvite na wewe kuya hapa ukisema neno. Mpigie mikono.
Mbona munalala? Uvira jambo. Kwa majina mimi ni Muhindo Nzangi Butondo, na nimekuwa kwa muda mrefu waziri wa vyuo vikuu enseignement supérieur, nikakuwa vile waziri wa développement rural. Sasa Rais Tshisekedi aliniambia nikuye nitengeneze mambo ya kulima. Mnalimaka huku? Walimaji wako wapi niwaone? Mko macho yangu hapa. Nafurahi kufika hapa Uvira sababu Uvira iko parmi ma villes zenye zina résister mu Kongo. Nafurahi kufika Uvira sababu mnajua kama tunakuwa katika vita na Uvira mumeweza kurésister mzuri, lakini nilikuja kwa mambo ya kulima. Tulikuja sababu mnajua président alinunua vitu mingi iwepo mamoulins ambayo iko pale Bwegera sababu ya kusaidia watu kufanya kilimo hapa Uvira mzuri na kupata chakula. Sasa hivyo vitu vimeikala pale muda mrefu, bado havijaanza fanya kazi. Ndio maana nilisema nikuje niangalie namna gani vitaweza kutembea tena. Unajua kama katika hii région tulikuwa vile vile na Sucrerie du Kivu ambayo mlikuwa naita zamani sucrerie ya nini? Ya Kiliba.
Nayo imeikala muda mrefu, wakati zilipita ilipatiliwa watu wa Tanzania waweze kuitengeneza, lakini inaonekana nao wanafanya nini? Wanafanya na uzembe kidogo. Ndio maana tunakuja ili tuone namna gani hiyo kiwanda kubwa inaweza tena kurudilia kazi yake, kusudi wale ambao walikuwa wanaishi na mambo ya sukari waweze kuendelea kupata chakula yao kupitia pale. Hivi sitasema mingi, nitawaambia tu aksanti kwa sababu munaendelea kukua ku République Démocratique du Congo, nchi yetu. Nitawaambia aksanti sababu munaendelea kurésister kama waresista. Nitawaambia aksanti sababu munaendelea kusoutenir Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni président wetu. Nitawaambia vile vile aksanti sababu mulikubali kupokea gouvernement provincial ya Sud Kivu kupitana na matata ambao walipata Bukavu, wakakuja hapa mkawapokea vizuri. Nitawaambia vile vile, nitaprofiter kupatia pole na accent kwa askari jeshi wetu ambao wako hapa wanaendelea kufanya kazi ya mzuri na nyewe mnaendelea kuwapatia confiance. Nitaprofiter vile vile kuweza kuwashukuru wa policiers ambao tunakuwa nao hapa wanafanya kazi. Nitapongeza vile vile wabibi wa askari ambao wanakuwa hapa. Nitawafeliciter nyie wote, na ya mwisho siwezi kumaliza kama siwaféliciter wazalendo. Uvira muko, Uvira muko, tawaambia kitu moja tu. Ya kwanza, hii mambo ya kusema tuungane tutumike fasi moya, huyu mtu mwenye anazungumza na nyie hapa ndio mwenye aliweza kuconvaincre wana wakubwa wa nchi kusema hao vijana mnawaita vijana ni wazalendo, wanaweza kutusaidia kufanya kazi. Lakini msikilize, mimi nawaambia kitu moja, nyie wananiita mzalendo mkuu. Mzalendo ni mtu mwenye anaitika kuacha kazi yake na kwenda kupigania nchi. Haiko vile. Mzalendo haiko commerçant wa silaha. Mzalendo haiko mjambazi. Mnasikiliza? Mzalendo haiko groupe armé. Mzalendo ni mtu mwenye anasema hii saa mimi nakamata silaha nisaidie nchi yangu isifanye nini? Isianguke. Ndio maana nitawaambia wazalendo wote wenye wako pale, lazima muendelee kujicomporter na dignité yote, sababu ile jina ya mzalendo leo katika nchi mzima imekuwa symbole ya résistance. Tusionekana mambo ya kuiba, tusionekane mambo ya kupiga maasi ovyo ovyo, tusionekane mambo ya kulipisha matax, sababu mzalendo ni mtu mwenye iko digne. Na leo nitaweza kuambia message ya kusema République Démocratique du Congo yote iko fier na kazi yenye wazalendo wamefanya mpaka sasa hii, lakini tuendelee kucommuniquer na kucollaborer na jeshi yetu ya Congo, sababu katika nchi lazima jeshi ndiyo ikuwe na dessus kwa mambo yote ambayo yanafanyika. Hivi nitawaambia asante sana kwa kunipokea. Nimeona chama kubwa UDPS pale wanakuja kunipokea, asante. Nimeona chama ingine kubwa AFDC wamekuja kunipokea, asante sana kwenu. Nimeona Bireke pale wamekuja kutupokea, asante sana. Nimeona UNC, hapana, siaona UNC bwana. Ilikuwa kule, asante. Na chama kubwa AVRP ambayo nayo imekuja kutupokea, na nimeona ANC wako pale wamekuja kutupokea, na nyote nawaambia asante sana kwa upendo ambao mnatuonesha. Hivi tuko nafasi mingi ya kuvisiter leo kwa mambo ya ukulima, mtatuacha tuende tufanye ile kazi. Hivi bibi ya Wasora, mimi nawaona, Mungu awabariki, siwezi kuwasahau. Asante sana.
Comment ça va, ça va, ça va? Oui, ça va. Ça, c'est pour les ministres. Ah, ok. Ça va, ça va. Bon, comme il pleut, on va aller à l'abri là-bas. Comme ça, on va faire le travail à l'abri. Comment ça va? Habari yenu? Eh? Kama wewe ulifika hapa na wewe.
Bakaske oyo baza wapi? Mandela.
Depuis ulifika.
Bakaske baza wapi?
Wewe ndio ulifika na ile. Ah, ok. Uko bien huko? Non, comment ça va? Wakubwa. Habari yenu?
Nzuri.
Mko wazima?
Asante.
Ah.
Karibu sana kwetu.
Ndio, habari gani? Nzuri sana.
Salama.
Mko bien?
Ndio.
Eh, habari ya mgini? Mko mnachunga vizuri? Ndio. Ah, karibu. Karibu. Merci sana. Asante sana. Eh. Ni sawa, ni sawa. Ah, okay, sawa. Okay, bye. Eh, mama. Kwa multiplicateur. Mimi najua problème yenu. Nitazungumza tu mkuu. Gouverneur de province na mama mkubwa wa PVA yuko hapa, vice gouverneur yuko hapa, vice president nakuwa hapa na nakuwa na timu kuja kuona hii site ya PVA ya Bwegera. Gouvernement ilidépenser franga mingi kuweka hizi ma infrastructure hapa. Tunakuwa na matracteur mingi hapa ya 26 tracteur hapa zenye zilikuya kufanya kazi na kusaidia population yenye iko aux alentours. Tunakuwa hapa na matériel yote ya kutengeneza barabara ya recette agricole. Tunakuwa na matériel hapa ya kuweka chakula ambayo wanaita masilo. Kusema hapa tuko ku site agricole ya Kabambi, na gouvernement ilidécidaka kuongeza hapa usine Kabambi mbili. Usine ya kwanza ni ya mihindi, usine ya pili ni ya mihogo. Inatosha amido, inatosha bunga ya muhogo ya kukula na inatosha vile vile bunga ya muhogo yenye inayotengeneza mkate. Pour watu waelewe vizuri. Hizi mnaona hapa ishakuwa montée, yote iko tayari, lakini haifonctionne. Umeona usine ya mihindi ingali chini, mapièces ziko éparpillées na zinaweza kuoza pale mahali zinakuwa. Ndio maana tumekuya kusema tukuye kulamusha hii kitu hii, tuone ni nini haifonctionne, na tumezungumza na wale wanaoongoza hapa, na mimi nawaambia kama nitakamata madécisions za nguvu sana kusudi hii site iweze kusaidia population yenye iko autour hapa. Na tunawaambia watu wa Uvira kama katika projet ya gouvernement, territoire ya Uvira iko miongoni ya materritoire yenye ni mabastion agricole kwenye tutaconcentrer sana effort zetu kusudi watu wapate chakula, Uvira ikulishe Bukavu, Uvira iweze vile vile kupata chakula kwenda nafasi nyingine, na ndio maana tunakuya kusaidia hapa hii kazi iweze kutendeka. Na nadhani sitaweza kusema mingi, ni kuambia kama muendelee kufaire confiance kwa gouvernement na watu wanaolinda hapa wachunge hii mavyuma mzuri isiibiwe tena, kusudi kesho iweze kusaidia watu kufanya kazi. Asante.